Mambo mawili ya msingi sana ya kuzingatia. Jambo la kwanza, lazima maji yapatikane. Lakini yapatikaneje? Kutoka kwenye vyanzo mbalimbali. Kwa nitoe rai kwa wananchi kwa maeneo ambako maji yanatoka, wananchi wa Njombe, wa Iringa, wa Mbeya, wa Singida na maeneo mengine hata Morogoro, kutunza vyanzo vya maji. Kama wanalima walime kwa ustaarabu kutoathiri maji. Kama wanafuga wafuge kwa ustaarabu kutoathiri maji. Na maji yanapofunguliwa kwenye mikondo, wataalamu wetu watusaidie, yasifunguliwe yakatoka yakazagaa badala ya kwenda kwenye mkondo unaostahili. Na yakizagaa ndiyo madhara kwa wananchi ambao wanaishi kando kando. Kwa wito wetu timu ya TANESCO, ndio maana tuliunda timu mwaka jana kupitia kwa katibu mkuu wetu ambaye ndiye mratibu na mwenyekiti na marasi wote wa mikoa inayozunguka, kuhakikisha wanakuwa na timu inayozunguka, uratibu endelevu wa siku kila siku, ili kuhakikisha maji hayo yanaendelea kuja.
Kama alivyosema Mheshimiwa Waziri wa Nishati, nchi inategemea umeme kujiendesha. Uchumi wetu unategemea umeme, na umeme wa bei ya chini ni umeme wa maji. Maji yakipotea na vyanzo vya maji vikiharibiwa na matumizi mabaya ya wananchi, tutashindwa kutumia umeme wa Mwalimu Nyerere, bwawa la Mwalimu Nyerere ambayo inahitaji cubic meters bilioni 32.3. Kwa hiyo maji yote haya yanazunguka, mwisho yanaishia kwenye mto Rufiji kuzalisha umeme wa megawatts 2100. Watu wa mazingira, wizara tunaiongoza, lazima tusimamie na kutoa miongozo mbalimbali ya kuhakikisha mazingira na vyanzo vya maji haviharibiwi. Walimaji walime kufuata masharti yaliyowekwa, wafugaji wafuge kufuata masharti yaliyowekwa. Timu ya katibu mkuu ambaye tunaye hapa, nampongeza sana yeye na timu yake. Tumeongeza watu wa ardhi, watu wa NEMC, watu wa carbon monitoring, watu wa maji, watu wa mabonde na watu wa mabwawa. Muda siku 10 watoe taarifa rasmi ya namna gani sasa ya kwenda kuhakikisha vyanzo vyetu vya maji vinalindwa na umeme unapatikana kwa uhakika na nchi inakuwa salama na itaendeshwa na umeme na uchumi wetu utakuwa uko katika mazingira mazuri. Nishukuru sana Mheshimiwa Waziri.
Shukuru sana kwa ziara yenu, na mimi nikiwa na mwenzangu mkuu wa wilaya ya Mpwapwa pia tunawashukuru sana. Na niseme historia ya maji kujaa, lazima tushukuru wizara yako ya ofisi ya makamu wa rais, kwa sababu makamu wa rais mwenyewe alikuja miaka 4 iliyopita kusimamia zoezi la wananchi kutunza maeneo, na ndio maana tunaona matunda ya maji, tunadhani yametoka tu hewani, lakini matunda ya kuanza kutunza mazingira kwa muda mrefu. Sasa sisi tunaendelea ili tuweze kujaza bwawa letu la Mwalimu Nyerere, lazima tuendelee na mchakato huo. Kwa hiyo nimeshukuru sana kamati yako, tunaikaribisha ije na ianze hata kuangalia kutoka huko mbali. Tulipata mafuriko hapa karibuni, yalitokana na wingi wa maji, pia tumehamisha kitongoji. Hayo yote ni heri, wala sio ya kusikitika kwa sasa, kwa sababu tulikuwa na shida ya maji. Na swala la umeme kwetu sisi ni la msingi sana. Hao wote ambao Mheshimiwa Waziri unaosema 27,000 tumeshatoa amri, na ikija na huyo akitoa record ni nani aliyehusika, tunashughulika naye hapo hapo. Kwa kama ni Iringa alihusika atashughulikiwa, na kama ni Mpwapwa na uhakika inaendelea hivyo hivyo. Niwapongeze wote kwa kazi hii, na niseme tutaendelea kulitunza bwawa na uvuvi bado unaendelea vizuri tu, tusiache hata upande wa uvuvi. Bado bwawa hili linatumika kwa samaki, inalisha maeneo yote ya nyanda za juu kusini kwa samaki. Kwa hiyo niwapongeze, na nikipongeze Chama cha Mapinduzi, pande zote mbili wamekuja Mheshimiwa Waziri. Kuna wa Mpwapwa wamekuja, madiwani wote wapo, na upande wa Mtera wamekuja, madiwani wote wapo. Haya yote ni kuhakikisha kusimamia ilani ya chama chetu cha Mapinduzi. Niwaombe, katika moja ya michakato tunaenda kuifanya, tuna irrigation scheme. Hizo ndo zikianza maji yakipungua ndo zinazopunguza pia maji. Zisipotengenezwa vizuri, tusipoweka fund kwa ajili ya hizi irrigation scheme, baadaye tena tutarudi kuhangaikia maji hayapatikani. Mimi nina uhakika katika mchakato mzima utakaofanya study, waangalie na umwagiliaji, miundombinu ya umwagiliaji nayo iingie katika huo mfumo, ili tusiache tu wizara hizi mbili, iingie pia na wizara inayosimamia umwagiliaji, ili kuhakikisha wananchi wanaendelea kumwagilia, wanaendelea kuvuna, lakini pia mazao na maji tunaendelea kupata kwa wakati mwafaka.